Serikali imesema itahakikisha kuwa inatengeneza mfumo mzuri utakaosimamia ahadi ya Rais John Pombe Magufuli ya kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 50 kwa kila kijiji. Akiuliza swali bungeni, mbunge wa viti maalum Halima Bulembo ameitaka serikali kueleza ni lini mpango huo utaanza kutekelezwa na namna ambavyo serikali itajielekeza katika kuwawezesha vijana kuwa wajasiriamali. Akijibu swali hilo, naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde alikuwa na haya ya kueleza.
Ahadi ya Mheshimiwa Rais ya shilingi milioni 50 kwa kila kijiji itaanza kutekelezwa kupitia mwaka wa fedha ujao, mwaka 2016/17. Utaratibu wa kugawa fedha hizi unaandaliwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa kushirikiana na tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Katika swali lake la nyongeza, Bulembo aliitaka serikali kutamka wazi kuwa ni lini itaanza kuwadhamini vijana kukopa, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha vijana kutunza fedha kwenye hifadhi za jamii.
Kwa kuwa wizara haijataja asilimia ngapi itakwenda kwa vijana wa kike na wa kiume, ningeomba wizara ichukue ushauri wangu kwamba zile fedha zitakapopelekwa halmashauri waweze kusema kwamba asilimia 10 itakuwa kwa vijana wa kike na wa kiume, na hii itapunguza hata mkanganyiko huko katika halmashauri zetu. Naomba nijielekeze katika maswali yangu mawili ya nyongeza. Je, kwa nini serikali isianzishe dhamana kwa vijana kukopa, yaani Credit Guarantee Scheme for Youth? B, serikali inaona kuna umuhimu wa kujenga mfumo madhubuti wa hifadhi ya jamii ili kuwezesha vijana kuweka akiba yao ya uzeeni, kupata bima ya afya na hata kuweza kupata mikopo katika biashara zao.
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Upo mpango wa muda mrefu na uko mpango wa muda mfupi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imeendelea kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali vya vijana kupitia katika SACCOS za halmashauri, lakini mpango wa muda mrefu ni kuja kuanzisha benki maalum ya vijana ambayo ndio itakuwa sehemu pekee ya vijana wengi kupata mikopo. Kwa hiyo mpango wa muda mrefu ni uanzishaji wa benki, lakini tumeanza na SACCOS kwa ajili ya kuwajengea tabia vijana kuweza kufahamu masuala ya fedha kwa maana ya ukopaji, lakini na nidhamu ya urudishaji fedha.
Kama hiyo haitoshi, mbunge wa Buyungu Mwalimu Kasuku Bilago amesema mizengo imeanza kutawala katika utoaji wa fedha hizo na kwamba sasa zinalenga kuwanufaisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi pekee.
Sasa hivi imeanza mizengwe kwamba fedha hizi zitatolewa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa naomba serikali itoe kauli, fedha hizi zitatolewa kwa utaratibu gani ili kuepuka kwamba zinakwenda kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi peke yao.
Akijibu swali hilo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, Jenista Mhagama alikuwa na haya ya kueleza.
Fedha hizi za bilioni 50 ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kupitia kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Spika, Watanzania ambao walichagua serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali hii iliamua kuwatumikia Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyao wala jambo jingine lolote. Katika majibu yetu ya msingi tumesema Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Tanzania wameshaanza kutengeneza utaratibu wa namna ambavyo fedha hii milioni 50 itaweza kuwafaidisha wananchi wetu kule vijijini, wakiwemo vijana, wanawake, lakini vile vile na Watanzania wengine wote.
Peter Edson, Mwananchi Digital.